Habari yako? Salama?
Salama, habari?
Sawa.
Karibu, karibu.
Mimi naitwa Bwana Toshi au naitwa jina lingine naitwa Azintoshi. Mimi ni mkaguzi wa bidhaa ambazo zimeisha muda wake au zime expire date kutoka serikalini, si watu wa serikali.
Ah. Sawa, lakini mimi mbona bidhaa zangu hazija expire?
Sisi tunachokifanya tunafanya kitu kinachoitwa musician voice. Yaani kwamba tunaangalia hata kama bidhaa yako ime expire, tunao uwezo kugundua ladha yake na tukaiongezea expire na tukaendelea kuuza. Sio kama umeshanielewa hapo.
Lakini vinywaji vyangu havina shida kwa sababu expire date inaonyesha bado kabisa.
Na uzuri wake hata kama ime expire date, kama bado inakuwa ina ladha kwa mtumiaji, inakuwa haina shida.
Expire date inaonyesha bado.
Hata kama dada haina shida, nielewe.
Umeona hii hapa? Expire date bado ni 2023.
Sawa. Hiyo tunaweza tukaiongezea ikawa mpaka 30 mpaka 20 baada ya kugundua ladha yake. Sasa mimi ni mkaguzi, tunakagua.
Ah.
Leo tuko huku wilaya ya Kinondoni. Unaitwa mama nani umesema?
Naitwa Mama Dame. Hii hapa inaitwa Mama Dame Shop. Yaani hii ni genge duka.
Mama Dome Shop. Ah, sawa.
Ukitaka bidhaa zote unapata, nyanya, vitunguu, kila ukitaka mchele unapata, unga unapata, mafuta unapata.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Sasa hapo utaniletea kwanza kinywaji chochote kwanza niangalie ladha yake, alafu mambo mengine yaendelee.
Sawa, nikupe cha moto au cha baridi?
Lete yoyote.
Yoyote. Yote tu.
Jina naomba jina hapa ni kwa
Hapa ni kwa Mama Dame Shop.
Mama Dame.
Shop.
Okay.
Yaani hii genge duka. Yaani genge duka unapata, ukija ukitaka unga unapata, nyanya unapata.
Kwa nini unajiita Mama Dame wewe?
Mimi mtoto wangu alikuwa kidogo bondia bondia.
Kwa mtungo.
Mimi hapa.
Ngoja. Sababu hapa nataka nikuangalie kidogo na madamu.
Unajua Mama Dame fighter.
Sasa unaonekana.
Yaani wewe kwangu unapata kila kitu. Unaona mboga mboga zipo. Ukitaka unga upo. Unanipata vizuri?
Kwa utakuwa umeingia kwenye system. Moja kwa moja.
Moja kwa moja kule makao makuu.
Kule unakuwa nakuona kule mtaalamu anakuona.
Haina shida. Mimi sina neno. Mimi nauza vitu ambavyo havija expire.
Naomba usiuzike. Unauza na mikate hapa eh?
Mikate ipo babangu.
Mandazi?
Yapo.
Okay.
Pia.
Biskuti?
Zipo.
Okay. Hii yenyewe.
Yenyewe.
Yenyewe. Umesikia imelia? Hii yenyewe.
Yaani
Sawa. Fanya mpango wa biskuti basi.
biskuti. Hapa tuna biskuti aina mbili.
Wewe lete yoyote tu. Kwa sababu mimi sina kagua tu, kwani mimi nafanyaje? Watu watundu. Watu wamesoma bwana. Haya ndo mambo yangu haya.
Na hii hapa na hii.
Lete zote, lete. Kwa sababu mimi katika ukaguzi. Sababu mimi si mkaguzi, ukileta moja moja inakuwa sina cha kuandika.
Sawa.
Unapoleta hizi mbili na kuwa kidogo hata kuandika naweza nikakujazia peji. Una ndizi?
Ndizi zipo.
Lete ndizi nazo.
Ndizi tena.
Kwa sababu mwaka huu mwaka kesho nataka ziingizwe bungeni kwenye mswada huo. Ndizi nazo zote tunazikagua.
Ah.
Maana kuna ndizi nzuri sana za Morogoro.
Sawa. Ndizi haina shida, hizi hapa tena kubwa kubwa. Sasa hizi mbona hazina nani?
Hizi sasa hivi zimeingiziwa mswada hizi. Zipo kwenye nani, kwenye bajeti ya serikali ya Tunataka tukajadili bungeni hizi, naweza zikaguliwe hizi.
Na zenyewe hapo ndio kwenye system. Sawa.
Sasa huku naendelea kukagua, ngoja nipumzike na pisha wateja hapo.
Be. Sawa, haina shida.
Naandalia mkate. Hata hizi mboga mboga pia naandalia nazo. Sasa mama, ngoja kidogo nipumzike kidogo hapa, kuna mzigo mwingi wa kukagua hapa. Sasa kama nilivyokuelezea, hilo tela la mayai pia weka.
Na mayai.
Weka.
Tena lakini babangu liko moja tu.
Nikia kwenye kuku wengi wanazaliwa vishingo mama.
Moja.
Kuku wengi vishingo, mayai na expire pia hayo. Weka hiyo tele mayai hiyo. Alafu weka lote, spidi tena njia hii.
Lote, sio nusu.
Weka tango, weka. Weka.
Matango yako bado bado makubwa sina.
Weka, hayo ndo mazuri hayo. Kule mche wa sabuni pia weka. Niko hapa nyuma napumzika kidogo.
Mayai, nyanya, bado na nauli. Ukaguzi wa wapi jamani?
Oh, dada, habari za kwako? Pole na majukumu za kazi.
Salama kaka, karibu.
Asante, naitwa Sopa, ni mkaguzi wa vinywaji Natokea wilaya hii ya Kinondoni. Kwa hiyo leo tuna sensa kukagua na tunafanya hivi kwa lengo la kulinda afya ya binadamu. Kama unavyojua kuna vitu vime expire na kuna vingine havina ubora wa kuuzwa kwenye maduka. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kufanya zoezi hilo. Ndio dadangu. Je, naweza nikaendelea na majukumu yangu?
Kakangu samani. Wewe umesema ni nani? Ni nani?
Mimi ni mkaguzi na kitambulisho changu cha kazi ni hiki hapa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo ya ukaguzi.
Unatokea wapi wewe?
Wilaya hii ya Kinondoni. Mimi ni wilaya hii nimepangiwa, nimeletwa na mwezi sasa hivi. Nimezunguka kote, kwa hiyo duka la mwisho namalizia hapa, nijaze faili yangu niweze kuwapelekea. Maduka mengine mengi nimeyafunga, lakini la kwako ndo sijafika bado.
Lakini kakangu, mbona kuna mkaguzi hapa amekuja tayari ameshakagua na amesema anapumzika kidogo.
Kapita mkaguzi? Ah, dada, hebu acha mambo yako bana. Hebu acha mambo.
Na hata sio kwamba ameondoka.
No, ni
Usifikiri kama ameondoka.
Ni nani huyo mtu?
Huyo hapo amelala hapo nje.
Huyo hapa huyo?
Kakagua amesema kwanza lazima aonje test. Na ameshakunywa hapo sio soda ngapi, kashakula biskuti.
Blaza. Bro. Blaza.
Hapo ndizi kama hivyo na ameniambia nimkusanyie vingine.
Blaza. Sema. Safi bro, naomba samani. Samani, mimi ni mkaguzi. Nasikia wewe pia ni mkaguzi.
Swali gani?
Kwa ni mkaguzi pia, sio?
Swali gani?
Wewe unatokea wapi?
Utotoni. Wewe unanifahamu vizuri?
Blaza, mimi ni mkaguzi kutoka wilaya ya Kinondoni. Wewe ni mkaguzi kutoka wapi?
Kaka, unanifahamu mimi? Unanifahamu mimi?
Wewe pia ni mkaguzi?
Mimi nimefanya hii kazi miaka 7 kaka.
Hamna shida.
Wewe uko wilaya gani?
Hamna shida.
Umepangiwa wilaya gani? Bafu.
Naam kamanda. Kamanda.
Unavuta bangi?
Na mimi niko hapa Kinondoni Shekilango kwa Division hapa, kuna duka kwenye kona kabisa.
Bafu.
Naomba uje hapa, naona kuna mtu naye pia ni mkaguzi kama mimi.
Haikusaidii hiyo.
Haya, njoo njoo njoo.
Mimi nimesoma. Wewe mimi kagua ovyo ovyo, nitakuja sehemu mimi mijini, nije sehemu tukague. Mimi professional.
Unaweza ukanipa kitambulisho chako cha kazi bro?
Kitambulisho wewe nani kukitambulisha?
Na mimi ni mfanyakazi mwenzako. Kitambulisho changu hiki hapa.
Wewe wapi? Wewe unafanya kazi na mimi? Wewe unafanya kazi na mtu kama mimi?
Basi sawa basi, hamna shida.
Wewe taila ni?
Asante.
Hamna shida. Ah, dada, mimi nafikiri ngoja kuna askari anakuja, kwa hiyo nafikiri jambo atalishughulikia tuone.
Pumbavu.
Kwa hiyo usimkaguzi.
Shafuta bangi wewe.
Ah, sijajua mimi ni namna nilivyopangiwa huku sija.
Habari za leo jamaa.
Blaza, mambo vipi blaza? Salama. Safi bwana, kwema. Bwana mkuu.
Niandalie mzigo wangu eh.
Salama.
Ba mimi ndo niliokuita.
Maana bwana alishaingia ruba.
Ah, wewe ndio umenipigia simu.
Hapo kuna changamoto kidogo. Huyu bwana mimi nimekuja kukagua hapa, kumbe bahati mbaya huyu bwana kashakuja akajifanya ni mkaguzi na
Baba kanywa soda, soda 15 hapo kashamaliza. Biskuti hizo box zima linaisha.
huyu bwana.
Ndizi hizo amesha na anataka nimkusanyie kila kitu huku nani dukani.
Kwa hiyo
Saizi.
Mama mdogo, hivyo vitu nikusanyie alafu naomba niongeze biskuti 5 zingine na soda.
Habari za saizi. Wewe. Wewe nani? Naomba tutambuane kikazi. Mimi ni afande natokea kituo cha kati hapa.
hao ndo matapeli afande hao.
Wewe unafanya kazi gani?
Yangu nitakuonyesha sasa hivi muda wa dakika 2.
Fanya haraka kijana, tusipotezeane muda. Tuko kikazi hapa.
Wewe si mkaguzi kama mimi?
Sawa, wewe si mkaguzi, tuonyeshe vitambulisho vyako.
Si mkaguzi wewe?
Mbona mnakuwa mnawaka?
Wewe si mkaguzi?
Leo kwa mkaguzi.
Wewe si mkaguzi?
Nani? Nani?
Bro, mbona unapotezea muda bwana? Afande, huyu bwana anapotezea muda bure huyu.
Bana sikiliza. Tusitake kutaniana kikazi, sawa?
Yeah.
Tuonyeshe vitambulisho vyako vilivyokuruhusu wewe kuja kufanya hii kazi hapa. Sawa?
Nisikilize basi.
Fanya haraka.
Nisikilizeni basi.
Fanya haraka kijana, mbona tunafanyana masiara kwenye kazi?
Serious.
Unasikia?
Fana. Ubao. Ubao. Tena
Kwa hiyo wewe ubao ndo unakuja kufanya fujo kwenye biashara za watu, si ndio?
Kumbe baba ni tapeli huyu. Afande mimi anilipe hela yangu huyu.
hapana jamani, nisikilizeni basi. Mimi pia binadamu, sikaombewa makosa. Sasa mimi bila kufanya makosa vipi sasa?
Sawa, hata huko pia ninakokupeleka kuna binadamu pia kama wewe vile vile.
Yeah.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize basi afande, nisikilize basi afande.
Sawa?
Yaani nini afande? Njaa tu ndugu yangu ndio imenileta hapa.
Na njaa yako tunaondoka wote mpaka kituo cha kati.
Njaa tu afande.
Wewe unafaa kwenda kuishi jela.
Mama.
Tuondoke.
Ah, hamna cha mama, mimi nataka hela yangu. Mpeleke polisi kabisa huyu.
Naondoka mimi.
Tena ukamweke
Naondoka mama.
Tuondoke.
ndani.
Naondoka mimi, naondoka mimi, naondoka.
Wewe chukua vithibitisho vyako. Shika vitendea kazi vyako.
Afande, njaa tu, njaa tu, njaa afande.
Kamata, kamata twende, kamata twende. Twende.